Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakutana nayo, unaweza kukutana nayo. Ndio nikupa shuhuda nyingi. Wakati fulani mambo yanaweza kwenda kama ambavyo sio. Unawaza kabisa, unapanga kabisa, una akili zote, una mipangilio yote, lakini unakuta mambo yanaanza kwenda vile ambavyo sio. Nape ushuhuda mmoja kidogo, na shuhuda nyingi, lakini ngoja kwa sababu ya muda sijajua sasa muda niona. Nilipokuwa kabla hapo nilikuwa mfanyakazi, nilikuwa mfanyakazi. Sasa niziwapa habari za kazini. Na nilipoacha kazi niliamua kumtumikia Mungu mwaka 86 niliamua kuacha kazi. Kazi nilikuwa engineer kwenye mashirika ya utalii. Nikaamua kuacha kazi na nikaanza kupata kazi ya uinjilisti. Naenda na uinjilisti kwa miaka 95 nimeamua kufanya kazi ya injili ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwape kazi, wakati niko mchungaji naendelea, nikaamua kuwa mfugaji wa ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo nikawa na ng'ombe wa maziwa tu wazuri pale nyumbani. Na watu walikuwa wanapenda kuja kuchukua maziwa pale nyumbani. Nilikuwa na ng'ombe wazuri sana. Ng'ombe mmoja alikuwa anatoa lita 25, mwingine lita 20, mwingine lita 10. Kwa watu wanapanga pale nje asubuhi, na kamwona pale naendelea na huduma. Sasa siku moja ng'ombe mmoja akaanza kuumwa, anadondoka. Akadondoka wa kwanza, wa pili nikakuta tena anangoroma. Yule anayetoa maziwa mengi nikabidi nimuite daktari mkubwa, alikuwa pale kilimo. Yeye alikuwa ni daktari wa mifugo specialist na ndio pia ni mwalimu. Nikamuita, bwana, ng'ombe wangu yule anayetoa lita 20 ng'ombe ana nani ameanguka. Akasema yeye kimbia. Akamwekea drip, weka drip wapi, ikachoma kila mahali drip, tundika kama mtu, tundika kama zile drip nikanunua, akazitundika kila mahali. Akasema namhudumia mwenyewe, lazima inuke. Hao ni kati ya ng'ombe wazuri sana. Lakini alipoendelea na zile matibabu ya madripu manini, ng'ombe akafa. Akasema baadaye ng'ombe mwingine, tulikuwa na mchungaji amekuja kunitembelea, tunaongea pale, baba ng'ombe amedondoka hapo nje mwingine. Sasa akatoka wapendwa, akasema mchungaji, kwa nini ng'ombe wamekufa hivi wote wanadondoka wanadondoka? Labda umetenda dhambi. Kwa nini hivi wadondoke? Unaona, wakati ambapo unaanza kushuka kwenda Misri, huwa kuna mengi yanajadilika, huwa mengi yanajitokeza. Sasa lakini ashukuriwe Mungu, wengine wakawa wanakuja pale, wamama analia, sasa mtumishi tutatumikaje? Sasa mbona maziwa tena wanachukua maziwa wanakuta sisi hatulii na mke wangu. Sasa tunamshukuru Mungu. Mbona mko sura hata mlii? Ng'ombe mmoja hela nyingi sana. Sasa talilia ng'ombe. Yesu alitupa, hatukuwa na ng'ombe. Tena kuna muujiza jinsi Mungu alivyotupa wale ng'ombe. Kwa tukafurahi, tukamshukuru Mungu tu. Sasa asante Yesu. Yule daktari akasema tuuze hata hizi nyama zinazokufa. Nikasema wewe ni daktari. Tuuze, tuuzie watu kibudu. Fukia hapo watoto, chimbeni hapo, fukieni ng'ombe. Hatuwezi kuwauzia watu ng'ombe zilizokufa zenyewe. Kwa hiyo nilimwamini Mungu kwamba anashuka pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza kushuka pale Misri, akatuinua huyo, akatupeleka mahali pengine pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kuna wakati wa kushuka Misri. Na hapo lazima inaingia hofu. Wakati fulani sio kwako tu. Wakati fulani inaingia hofu hata kwa ndugu na marafiki. Kuna wakati fulani inaingia hofu hata kwa wakati fulani kushuka Misri kunaweza kugusa maisha yako ya kazi. Maisha ya kazi. Wewe ukaona unashuka Misri, kumbe Mungu anataka kufanya kitu tofauti. Niwaambie nilikuwa mfanya kazi, nikwambia tulipowaambia tunatoka kazini tunaitwa na mke wangu naye ni mfanyakazi, tunaacha kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kanisa walilia Arusha. Haiwezekani, huyo sio Mungu, hilo ni pepo, huyo ni vipi? Na maisha yatakuwaje? Tena nenda ndugu asa unaenda Pentecost, hawana hata mishahara. Wana wanaruka tu. Lakini tukakubali kushuka na Mungu pamoja naye. Tulipangisha Mwanjora nyumba moja, kwa mwanzo angesema pale nyumba panaloana mvua. Tumekuja wanasema hivi ni watu au vipi? Lakini Mungu aliposhuka na sisi Misri akatuinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati fulani unaweza ukaona mambo kama unashuka, lakini kwa Mungu sio unashuka. Kwa Mungu alipowapeleka Misri aliwapa maagano, alienda pamoja nao.
Na tunaliona taifa likitoka, taifa kubwa ambalo historia nzima zinapomweleza Mungu lazima tutaje taifa linapotoka Misri, Mungu alivyoonekana kwao, alivyoonekana kwa Farao, alivyoonekana bahari ya Shamu, alivyoonekana kwa mataifa, yani lazima hatukosi kuzitaja zile, kwa sababu kuna muda walishuka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawapendi kushuka Misri pamoja na Mungu, wanataka waendelee kwenda juu kwa juu kwa juu, lakini lazima niwape chakula, chakula cha watu waliokomaa, cha watu waliokomaa, chakula cha watu waliokomaa. Unajua watu wasiokomaa wanapenda kusikia kwa teremko kwa Yesu ni mteremko, ni raha peke yake. Hapana, hayo tunahubiri tunapotaka kuwaleta, lakini mkiwa ndani ya Kristo lazima tuambie kwamba kuna mambo mbalimbali unakutana nayo, na kama umekomaa unatoka kama shujaa. Huwezi kuambia shujaa mtu apiga afanye chochote, apigane chochote, haitwi shujaa. Shujaa ni mtu ambaye amepitia katika mambo na ameonyesha nguvu ya kushinda. Haleluya, haleluya. Jambo lingine linaloweza kuleta hofu au kufanya kufadhaika na vitu kama hivyo ni mambo yanayoaibisha. Mambo yanayoaibisha. Katika Isaya 54 mstari wa 4, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Wakati mambo ya kuaibisha yanakufanya ujisikie kuaibika. Kuna vipindi ambavyo unaweza ukajisikia kuaibika, yaani unaona kama mambo fulani yanakuletea aibu. Yaani mwenyewe unasikia wakati fulani ni inferiority complex, wewe mwenyewe unasikia tu you are inferior, yaani mwenyewe tu hakuna anayekusema, hakuna anayekuwazia vibaya, ila wewe tu ndio unajisikia hivyo. Yaani unajisikia wewe tu, hivi mimi wananionaje? Hivi mimi kwani mimi nikoje hapa? Unaanza kujisikia kama mambo ya aibu. Unasikia kama mambo ambayo unatahayarika, unaaibika, wakati hakuna mtu anayekuaibisha. Haya mambo yanatokea, na tumeona watu wengine mpaka wanaugua kwa sababu ya kujisikia kuaibika. Kuna wengine wanashindwa kutembea na marafiki kwa sababu ya kujisikia kama vile anaaibika, kama vile watu wanamuonaje, kama yeye yukoje vile. Na hayo yako mambo katika maeneo mbalimbali, hata shuleni, vyuoni. Mwingine hatoki nje kwa sababu kuna mambo anasikia kama vile anaaibika, aidha alipata ambavyo hakutegemea kupata marks, kwa hiyo haendi kusoma na wenzie, anasikia kama vile anaaibika. Kumbe unatakiwa pale usiaibike. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie kuaibika. Haya mambo ukianza kuyasikia katika maisha yako, mara nyingi yatakuletea hofu, mara nyingi yatakuletea fadhaa. Ndugu yetu, mbona umefadhaika? Ah, mimi wenzangu wananionaje bwana? Tena walibandika pale kwenye notice board hiki na hiki na hiki, na mimi sasa yule atanionaje? Sasa fulani alikuwa alitegemea mimi. Kuna wengine kwenye makundi wanapenda kufundisha wenzao, si ndio? Yaani yeye anafundisha wenzake. Wao wapo. Hata mimi nilikuwa kwenye kundi nilikuwa nasoma, ni mtu anapenda kufundisha wengine. Wote wakikusanyika mimi nitawafundisha. Kuna masomo yetu sisi tulikuwa tunasoma mambo ya engineering ilikuwa magumu, lakini mimi kwa hesabu nilikuwa niko vizuri sana. Kwa hiyo kila atakayekuja anapenda nimfundishe. Sasa nikishindwa nikasikia mimi nimefundisha fua, niliwafundisha ndio wamefaulu, mimi nimeshindwa. Kwa vipi? Inaleta fadhaa, si ndio? Wakati fulani katika maisha, shughuli ya biashara, wewe ndio mwanzilishi wa ile biashara, lakini sasa unajikuta kwamba yule ambaye alikufuata katika biashara unaona amefanikiwa, labda ana duka, labda ana hiki, wewe bado unatwanga tu kwenye nyanya, kwenye vitunguu. Kuna wakati fulani hata kumsalimia yule unasikia vibaya, si ndio? Hivi yeye kwa nini? Mbona na akili tuko pamoja? Mbona nafanana kama yeye? Wakati fulani familia, watoto. Wewe watoto wa mwenzako wanaenda mbele, wewe watoto wako hawaendi, unashindwa kuelewa. Mbona mwenzangu wote tunafanya shughuli pamoja, lakini watoto wake wao wanafanikiwa. Unasikia ile hali ya kuona aibu, kwa hata kwenda kuongea naye unaanza unamchukia mtu ambaye hana sababu. Nataka nikwambie hayo mambo yanakufanya kuaibika. Yesu leo anakuambia usiogope. Yako mengi mashutumu Yanatokea mashutumu, kwa nini uzai? Hana alishutumiwa, wewe mzai. Hata watoto wanapotaka watumwe, watoto wa mwenzie ambaye anamjana wa kwako je, anasikia shutuma mbaya, si ndio? Anajikuta sasa anasikia vibaya kwa sababu anaona kwamba yeye ni mwanamke wa aina gani? Ni kweli mwanamke, lakini mbona mimi sio mwanamke kama mwanamke? Hata kichwa moyo wewe ni mwanamke tu, lakini kwa sababu ya zile shutuma zinamshusha utu wake, anasikia kama vile si wa thamani, japo yeye ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo ni maeneo pia yanakusababisha ukaogopa. Niende haraka kidogo pia. Nataka nikwambie, labda unaweza kusema kwani nitaogopaje? Nataka kuonyesha maeneo, kupa indicator maeneo ambayo yanaweza kukusababishia ukaogopa. No matter wewe ni mtu aina gani. Hata wachungaji kuna maeneo, haya maeneo yanapopita yanaweza kunisaidia, yakanifikia nakuta unafadhaika au ukaogopa. Kwa hiyo mwanadamu yoyote kuna mambo. Ndio maana Mungu neno liko mbele nimesema usifanye nini? Usiogope. Ni sana barabarani wanaoendesha magari kila mahali tunaona kuna vibao vya alama, si ndio? Vibao vile mteremko mikali, kuna tuta, si kona kali. Vile vibao huwezi kusema mimi havinihusu kwa sababu gari langu ni jipya, najua kupiga breki, najua kufanya hivi, naendesha vizuri, hivyo vibao havinihusu. Wewe vinakuhusu. No matter wewe ni dereva siku nyingi, kile kibao kinakuhusu. Swala kwa nini kinakuhusu, kinachokutaka kiangalie kwa makini na sikiliza jinsi ya kuingiza na jinsi ya kukata vizuri, hapo hutapata shida nayo. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wateule. Yeremia 1:8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Usiogope kwa sababu ya hao. Nitakuwa mimi zamani tulikuwa tunaogopaga chui, unaogopa simba, unaogopa nini. Siku hizi wanaogopa watu. Hata ukitembea usiku alafu unakuta mmoja anafuata huko nyuma, anatembea, useme halo nakusubiri tutembee pamoja, unakuta ndio unaongoza ni mwendo, at least kuna gap. Uongo kweli? Kwa nini wakati ni usiku huu ni mtu unamwona ni mtu, ungemwambia tutembee pamoja na kusubiri, unakuta watu ni tishio. Na hata ungeona ukapita mbele bado utakuta huna hakika na huyu mtu. Siku moja tulikuwa na mtumishi mmoja mhudumu, tulikuwa tumetoka kuhudumu Songea. Alikuwa ni mratibu wa vijana. Sasa tumetoka Songea na kuja naendesha gari. Tumetoka Songea usiku kule tumemaliza tukaondoka, ilikuwa jioni. Tumepita sehemu ya Njombe wakatusimamisha, wakatukagua askari pale kwenye geti. Baada ya kutukagua tukaondoka, tuko wawili. Tumetoka Mbinga, tulikuwa huduma Mbinga. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, tuko naenda kasi na nini, tunafika Mbeya, wakasema lali sasa tulali. Fika pale akatukagua. Tukagua tukasema sawa, sasa endeleeni nyinyi ni wachungaji, okay, tunarudi Mbeya. Naenda Mbeya, safari njema. Tukaondoka pale. Pale kuna mbuga fulani na pana miti waliotembea nje ya Njombe pale pana sehemu moja na parefu sana, pana ni mbuga tupu pale. Ghafla tukaona kuna gari moja limewasha taa nyuma, nataka kuongea watu, tunaogopa watu pia. Limewasha taa zote afu linakimbia. Na aliangalia kwenye side, sasa mwenzangu yuko hapo naye na mimi naendesha mwenyewe. Na cheki hivi naona jamaa anakuja speed. Kana na mimi niko mwendo mkali tu. Ni kijana, ni mzee kijana. Mwendo mkali tu, naona huyu namcheki anakuja speed. Sasa alipokuja speed akanipita, alafu alipita mbele akapunguza mwendo. Na mimi kwa hiyo anapunguza mwendo, mimi nikakanyaga nikamuovertake wa mguu. Nikakuta tena huyu anafuata, anani sasa mbele tena nikuta amenipita tena punguza mwendo, na nikapita hapo hapo nikampiga mguu. Baadaye tumeenda kwa spidi hiyo, likatokea gari lingine nalo linakuja linapiga taa kubwa, lakini haliwezi kwenda na spidi tulio nayo. Na ile gari ambayo inaenda haiwezi, yani tunaendana sambamba. Kwa hiyo akipita na mpita. Baadaye tumekaribia kwenye kimji kidogo, tukakuta kwamba ile gari zikaingia na ziangalia kwenye sasa zikaona zimeshindwa, zikaingia porini kwenye Kimji namuuliza mchungaji mwenzangu, naambia wewe, hivi umeona nini ulichokijisikia, ulichokihisi juu ya magari yale tuliona? Hasa na mimi nilianza kuhisi wale watu hawakuwa watu wazuri. Nikaanza kupiga picha kwa nyuma nyuma hivi ili tutambue ni watu wa aina gani. Na mimi nikahisi kwamba watu sio wazuri. Kama alikuwa anataka ana spidi, mimi nimemwachia, si angeenda moja kwa moja. Kilichofanya anaenda kupunguza mwendo mbele yangu ni nini? Nikajua hawa watu sio watu wazuri. Na hapa ni polini. Kwa hiyo hamna uzuri wowote, kwani wanadamu mguu. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema hivi kwamba kuna watu wamekuwa kwa maadui, watu wamepoteza wema, watu wamepoteza kutenda mema, eh? Kwa hiyo wamekuwa ni maadui. Watu siku hizi ni zaidi ya simba. Zamani tulikuwa tukitembea tulikuwa tunaogopa njiani tukutana na chui au vipi, unatembea na fimbo wala kitu kingine. Lakini sasa watu wamekuwa ni tishio. Uongo kweli? Uongo kweli? Unaweza kuwa na rafiki bado unakuta watu wengine hata rafiki amefanya hila, kamdanganya mwingine, kamfanyia mwenzie vibaya. Wakati fulani watu hata mabinti, binti yetu mmoja tukuta analia, vipi bwana vipi? Namuuliza, anasema niliwatembelea akina kaka fulani, Akina kaka fulani nipenda pale. Ile kaka mimi sikuelewa, tulikuwa naongea nikuta anatoka mmoja mmoja, anatoka mmoja mmoja. Mwisho akabaki kaka fulani. Anasema hao wanakuja. Baadaye nakuta yule kaka kumbe waliyemsaza kabisa wapendwa, kumbe yule ndio alikuwa ananitendea vibaya, akanifungia mle. Watu hao watu wanaharibu. Nikasema nyewe watu mnaharibu maisha ya binti yenu wa kanisani kwa kuwafanyia mission na watu wa nje. Mdada watu hakujua kwamba hawa watu wanaweza katenda kitendo kama hicho. Nataka nikwambie kwamba watu ni moja ya mambo ambayo yanatupa hofu, yanaleta tishio. Unakuta kila mahali kuna kulia kuhusu watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Mungu tunaambiwa tufanye nini? Usiogope. Cha mwisho ambacho pia nataka nikwambie kuhusu madondoo, lakini nitakwambia mambo gani ambayo yanaweza kutusaidia. Ni kuchelewa kupata majibu ya maombi yako. Hiyo pia inaleta hofu. Katika mambo ambayo yanaleta hofu, kuchelewa kupata majibu ya maombi yako. Hasa hili lipo hasa kwa watu wa Mungu. Kwa watu wa dunia wanasema kuchelewa kupata kitu alichokitarajia. Lakini sisi tunatarajia mambo, lakini tunamwomba Mungu, si ndio? Na tunapokuta yale tuliyoomba yanachelewa, wakati fulani tunafadhaika. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Unaweza ukafikiri mambo yamechelewa. Unaweza ukafikiri sasa Mungu yuko wapi? Nimeomba we, nimeomba, lakini mambo yamechelewa. Kweli kunapochelewa mambo, watu wanapata hofu. Mtu alipochelewa kupata mtoto, Ibrahim na Sara walipata hofu, si ndio? Kisa cha Sara, wengine wanaweza kusema ni nafundisha kwenye masomo ya ndoa. Kwenye wakati fulani wanaweza kufika kisa cha Sara kumwambia mume wake eti labda tembee na binti za Hajiri, kwamba alikuwa mjinga. Hakuwa mjinga, alipata hofu kwamba sasa mtoto yuko wapi? Basi wewe tembea na huyu. Na Ibrahim usifikia kwa kiroho, alikuwa kiroho, ila sasa hofu ilimwingia kwamba sasa sitakuwa na mtu tena, miaka imeenda. Mpaka akajikuta kwamba Mungu akagundua huyu mwanadamu ameshindwa kwa hofu. Hofu imempindua maisha yake ya imani. Hofu ni kitu ambacho kinaweza kukuletea kufanya jambo lolote, ukafanya hata ambalo silo na wala hukutarajia kulifanya. Na maombi unaomba, unamtaka Mungu, lakini alipochelewa unaweza kupata hofu. Lakini Mungu alimwambia Danieli, usiogope. Ulipoomba nilikuwa nimesikia toka siku ile ya kwanza. Yale ambayo ulikuwa unaomba, ulikuwa unataka, nilisikia. Kuna mambo Ambayo umeyataka moyoni mwako na umeyaweka kwenye maombi, Mungu anasema toka siku ya kwanza alisikia. Kwa hiyo yanapochelewa ni kweli yanakupa hofu, yaani kweli yanakupa fadhaa, unafadhaika, unasema labda mimi sio kama fulani, fulani ndio muombaji mzuri, labda mimi sio kama fulani, fulani ni yeye akizungumza na Mungu anasikia, labda mimi sio kama fulani. Wewe Mungu anakuheshimu kama ulivyo. Mungu anakuthamini kama ulivyo. Ye, Mungu anakujua kama ulivyo. Kuchelewa ni sehemu tu inaleta fadhaa, na kwa sababu hiyo mwanadamu anatamani mambo yatendeke kama anavyotaka sana, anataka wakati anaotaka. Kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu anaangalia nini na kipi na lipi linaweza likamsaidia na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la pili tusome kwa mambo gani yatatusaidia tusiogope au tusipate fadhaa. Mambo gani yatatusaidia? Si mapenzi ya Mungu kwamba tupate fadhaa kila wakati, tuwe tunaogopa kila wakati. Sio mapenzi ya Mungu. Na hata ungeangalia dunia, ungeangalia labda dunia, wanapotaka kutrain mwanadamu awe na uwezo wa kuwa mpiganaji au mpiganaji wa vita au jemedari, huwa kuna mambo wanayoanza kuyaandaa ili huyu mtu awe hodari, si ndio? Maana huwezi hapo kakuchukua wewe hapo kakupeleka front line ya vita kule, eti nenda, hujawahi kupitia mafunzo ya kijeshi, si utakimbia alafu utaangamiza jeshi lingine lote, si ndio? Maana ukianza kukimbia na wengine watapata hofu, wataanza kukimbia. Kwa hiyo wanaanza kufanya maandalizi ili hao watu waweze kuishinda ile hofu au fadhaa ambayo ingetokea. Unajua kuna fadhaa pia katika jeshi. Watu wanakutana na maiti zimejipanga hapo, wamepigwa na bomu, unabidi uruke ile maiti uendelee na mbele. Bwana asifiwe. Hamna kurudi nyuma, fadhaa isiwepo. Sasa kuna training ambayo inakuwa imeshapita, ambayo hiyo ukiipitia una uwezo wa kufanya hivyo, lakini kama hujapitia utakaa hapo utaanza kutengeneza kilio kuomboleza. Sasa hapo mnaisha, utakiwa usiomboleze, unatakiwa uende mbele, usonge mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ambayo yanaweza kukusaidia, moja, kukaza kumwamini Mungu na kumtumaini. Kuwa na moyo ule wa kukaza kumwamini Mungu na kumtumaini. Lazima ukaze na umwamini Mungu na umtumaini. Kama kapisi kale ka ushida ndio hapa kale. Ni kweli yanaleta shida, wewe umelezi mtaji wako, sasa unapata hela, afu ghafla kinadondoka ndani pale, kama hujakaza, wanaokuja pale wanaolia wengine na wewe utalia. Lazima ukaze, umwamini Mungu kwamba Mungu anaweza, na umtumaini kwamba hili ni pito ambalo naenda mbele, Bwana atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi 5 mstari wa sasa na mstari wa 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tasoma maandiko hapa, anasema wala sivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi. Tuanza pale. Lakini akakaza kwamba huyu nimemuumba, akasema hakika wewe uliyemdanganya nyoka, hakika yeye utamponda kisigino huyu mwanamke, lakini yeye atakuponda nini? Kichwa. Unakumbuka? Kwa alimwambia huyu mwanamke atamponda kichwa nyoka, na nyoka atamponda kisigino huyu mwanamke, akitabiri ukombozi. Mungu akaenda kuliwaza, kwa sababu huyu mtu amemuumba kwa mfano wake. Akakaza kumpenda. Umeimba hapa, alikaza kumpenda. Umeimba vizuri sana, akaza kumpenda. Na alikaza kumpenda mpaka akamtoa mwanae pekee Yesu Kristo. Si ndio? Akakaza kumpenda. Shetani akataka kuendelea kumponda kisigino, lakini Yesu alimponda kichwa Ibilisi, hana lake tena. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mungu alikaza, hakukata tamaa. Yaliyomsaidia ni yale aliyasema kabla ya tukio kuja kutokea. Hata wewe mambo ambayo yanatokea lazima uone kwamba Uone kuna jambo ambalo linakutia moyo kwamba yatakuja kubadilika. Lakini sadaka, akamtoa Yesu mwanawe pekee, kwa sadaka kubwa sana. Maana kwa hakuna ondoleo la dhambi pasipo nini? Damu, si ndio? Kwa hiyo Yesu, Mungu akamtoa mwanawe awe sadaka. Ile sadaka imetupa ujasiri mkubwa sana wa kutokuogopa. Yako maandiko mengi hapo kwa sababu nikimbia nayo, lakini ngoja nikupe na andiko moja unaweza kusoma katika Mwanzo, msome la Malaki sura ya 3. Kuna sadaka nyingi zimetolewa zilizosaidia. Katika Malaki 3:10 mpaka 12, hebu nisome mistari michache hapo. Anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Watu wengi wanamaliza pale zaka. Mimi nataka kueleza nini zaka inachosababisha au nini sadaka inachosababisha. Kwa hiyo inanipa kutokuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Inanipa kutokufadhaika kwa sababu kitu ambacho ninacho nimekitolea sadaka. Biashara niliyo nayo nimeitolea sadaka. Kazi niliyo nayo nimeitolea sadaka. Shughuli ninazozifanya nimezitolea sadaka. Kwa hiyo sitegemei wakati wa kufadhaika. Hata napoteremka Misri ninateremka na Mungu wangu, najua kwamba ataniinua tena. Mitihani yangu, shule yangu nimetolea sadaka. Hata napokuja najua Mungu anatolea. Nakumbuka wakati tuliposoma tulikuwa tusipojiandaa tunaambia huyo mtihani tunaiahirisha kwa jina la Yesu. Tumetoka kufanya kazi ya Mungu hatujiandaa na Mungu ni shahidi, tunaanza maombi. Sasa mwisho watu wakasema, hey, wanakuja kutuuliza walokole mitihani hii ipo au haipo? Yaani inafika mahali mpaka wa dunia wanakuja kutuuliza sisi mitihani ipo au haipo? Tukisema ipo ipo, tukisema haipo haipo kweli. Wanachukia sisi tumekaa, tumesoma, tumejichua miguu na baridi, alafu tumeaisha walokole alikuwa kuhubiri wapi? Sio walikuwa na vikao vinani vyao wanahubiri huko. Lakini ndio tumesema sisi ndio tunaongoza, sisi ni kichwa. Na tulisema kwamba sisi ni kichwa wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema mtakuwa kichwa na wala mtakuwa nini? Mkia. Na lazima ukae katika hilo neno lake. Kwa hiyo anasema sadaka huwa inaambatana. Na anasema hiyo sadaka unapokuwa umeitoa, anasema mbali na hiyo kwanza, anasema Bwana mjue kwamba nitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka. Baraka ni somo moja pana sana, muda tu hautoshi, nakimbizana haraka kupa kipisi pisi pisi. Na kuwamwageni baraka. Unapotoa katika utoaji wako wa sadaka kuna baraka. Baraka ni pana sana, sio baraka ya pesa tu, baraka afya, baraka uzima, baraka nyingi nyingi, baraka, si ndio? Ziko baraka nyingi, lakini anasema nami kwa ajili nitamkemea yeye alaye. Nimesema kuna mambo yanayoleta hofu mengi, si ndio? Tunahitaji Mungu ayakemee. Utawezaje kuwa na ujasiri wa kuyakemea ukiwa na sadaka? Pia inasaidia kuweza kukemea, yani nguvu ya kukemea. Mungu anakemea. Mfano mingi sana waliotoa sadaka, wengine hata mauti ilikemewa, si ndio? Wakina nani wale? Walikuwa mtoa nguo lakini amekufa, Wakina Dorcas, unaona kifo kinakemewa. Petro anasema wewe inuka. Nini kinachomuinua? Mashuka wanaonyesha zile nini kanzu si nini. Unaona? Kuna mambo ambayo yanaweza katoka kwako kwa sababu kuna sadaka fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza vipengele tu vichache tu, twende haraka. Ni mtu akomboa muda, somo langu wasipitize zaidi ya saa moja. Kwa hiyo ngoja twende kidogo, dakika kidogo. Kushika na dondoo lingine hapo, kushika na kuishi katika neno la Mungu. Tasoma neno machache hapo tu kwa kufundisha kushika na kuishi katika neno la Mungu. Haya mambo pia yanaondoa nini? Hofu na fadhaa. Ukikuta kuna hofu imekujia, anza kutafakari neno la Mungu. Anza kuona Mungu anasemaje katika hili.
Anza kufikiri Mungu anataka kunielekeza nini, kwa sababu katika mambo haya yote kuna kitu Mungu anataka kufanya, kuna kitu Mungu anataka kukupa. Ni kama tu mtihani unapotokea, kuna kacheti kanataka kutokea, si ndio manake? Kuna kacheti kanataka kutokea, aidha ka diploma au ka degree au ka PhD au ka masters, si ndio? Kuna kacheti kanataka kutokea. Kama ni utungu, basi kuna mtoto anataka kuzaliwa, si ndio? Kuna mtoto anataka kuzaliwa, kuna mambo anataka kuna kitu kinataka kuwepo. Kwa hiyo usitafakari negative, tafakari positive, tafakari chanya kila wakati, ukijua kwamba uko ndani ya Yesu, tafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusoma Ibrania 4:12, anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga ukatao kote kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kutambua mawazo. Yaani itakusaidia, ni jepesi sana neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini? Dhambi. Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo soma neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, utaona ile fadhaa, utaona ile uchungu, utaona yale mambo, unaona mlango unaotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwisho nimeweza kusema kwamba omba pia, maombi. Maombi ni sehemu ya muhimu sana, inaweza pia ikakuondolea uchungu wa fadhaa. Ukuta kuna mambo yameingia yanakupa uchungu, yanakupa fadhaa, unakuta unasononeka, unakuta kuna mambo yanakushusha, unakosa daraja, unasikia aibu, unasikia kutengwa, unasikia kama kifo kiko mbele. Omba Mungu, omba Mungu. Maombi bisa, ombeni na mfanye nini? Tapewa. Tafuteni na mfanye nini? Bisheni na mtafanya nini? Kuna mambo yanakuwa yamefungwa katika maisha yako, unatakiwa kubisha yafunguke. Kuna mambo ambayo hayana majibu, unatakiwa kupata majibu. Omba, omba. Na Biblia inatuambia katika Luka, unaweza kusoma Luka 22:40, Mathayo 7:7 pia yako maandiko ya kutosha kabisa, mfano tu wa muda utoshi. Lakini nitakusema hivi kwamba ukiomba kuna majibu, kuna milango inayofunguka. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Biblia inasema yote yanawezekana kwa aaminiye. Unapoenda kuomba, nguvu ya imani inaendelea kujaa. Najua unapita kwenye changamoto nyingi. Kuna watu wana fadhaa nyingi katika maeneo mbalimbali, na Mungu anataka akutoe hapo. Na ndio nikwambia, katika maeneo unayoyaona fadhaa zinaingia, unaona kuna mambo, una uchungu unaingia. Kuna mwingine unakuta akaa chumbani pake au nyumbani kwake analia tu. Anaweza kuwa ni mwanamke au mwanamke, anakuta yuko peke yake, baki peke yake, anakuta machozi yanatoka. Anakuta anatoka, na mwingine yupo. Unakuta machozi yanakutoka. Unajikuta mtu akikuuliza kuna nini, unasema hamna kitu, hamna kitu. Yesu anataka kukupa jibu. Hebu pata muda wa kuomba, tafakari neno la Mungu, na kuna kitu ambacho Mungu atakuondoa, kwa sababu ukishaona Mungu analeta ufahamu. Neno la Mungu linachambua mawazo, linachambua fikra. Wakati fulani kuna mwingine anasema ni yule, ni yule, lakini wakati fulani vidole vitatu tunakuuliza, je, wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Mara nyingi sasa fulani hajanitendea, fulani hajanifanyia haki, fulani, wewe umefanya nini? Nini ambacho umekitenda? Neno la Mungu linakupa ufahamu, linakupa maarifa. Mungu anatamani kwamba uwe na furaha, lakini mara nyingi fadhaa, huzuni, mashaka yanapokujia yanakuvunja moyo. Neno la Mungu sema usiogope. Usiogope katika mchana wa leo. Usifadhaike katika mchana wa leo. Katika haya yote ambayo tumesoma, kachukue hatua mojawapo. Angalia kwamba katika mambo ambayo yanaweza kaniondoa hapa nilipo, haya mataa manne tuliyoongelea yanaweza moja likakuondoa katika hapo ulipo. Aidha ni maombi, ukaingia kwenye maombi. Wengine wameomba, waombaji wazuri sana. Nimekutana na watu waombaji walikuwa kwenye timu za maombi, lakini wana mafadhaiko mengi, wana huzuni nyingi. Unajiuliza kwa nini unafanya kuomba sana, omba, lakini unashangaa neno la Mungu hana. Unapoomba unaomba bila neno la Mungu. Inabidi usogee mbele za Mungu ukijua Mungu amesema nini, Mungu ameahidi nini, ndio useme Baba, nasogea mbele zako kama neno la Mungu linavyosema hivi, Baba naomba nitende hiki, kama Bwana ulivyoagiza hivi, Bwana nanitende. Unasoma, unaleta hoja bisa, leta hoja zenye Nguvu. Useme baba, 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 nakuomba baba, lelele, maombi mengi, masaa mengi. Mungu anauliza point, ana akili, anakuta hakuna pointi zaidi moja tu na haina mashiko, lakini umetumia muda mrefu wa kuomba. Sio wingi wa maneno, nasema ni wingi ile hoja zenye nguvu. Leteni hoja zenye Sogea mbele za Mungu ukiwa umejipanga, una hoja zenye nguvu. Sio kwa nini mimi Mungu, kwa nini mimi Mungu, wanawake wengi wameenda, kwa nini mimi Mungu? So what? Kwa mimi Mungu, mbona wengine? So what? Una hoja, leta hoja ya kwako. Mungu, ni kweli umebariki wengine, lakini nakushukuru Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu umesema unanipenda, unahusika na maisha yetu. Umesema nikutwike fadhaa zangu zote. Sina baba mwingine, wewe ni baba yangu, baba nayekupenda. Yaani hata hoja zenye nguvu, Mungu anakusikiliza. Ana kweli mwanangu ananiheshimu. Kwa nini asikupe? Usifadhaike, usiogope.